Hadithi nyingine ya Thauban ndani ya Sahih Muslim anasema anna nabiy sallama qala inna Allaha zawa liya al-ard, Allah alikunjia mimi ardhi, alikunjia dunia yote. Faraaitu masharikaha wa maghariba, nikaona mashariki yake na magharibi yake. Wa inna ummati sayablughu mulkahu, wa inna ummati sayablughu mulkuha, umma huu ufalme yake utafika mazawali minha, sehemu ambayo Allah amekuja nikaona, basi ufalme wa dini utafika, dini hii itafika maeneo yote. Hadithi nyingine ambayo inatoa bishara ya vipindi awamu za utawala wa hii dunia, hii ndio imefunga kazi. Nu'man ibn Bashir anasema mimi nimehifadhi hutuba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndefu sana, lakini nachukua mahalu shahid ndani ya Musnad Ahmad. Anasema Mtume sama hutuba yake moja alizungumza haya yafuatayo: takunu nubuwa fikum ma shaa Allahu an takuna thumma yarfa'uha idha shaa yarfa'uha an yarfa'aha, nyinyi mtaishi mkitawaliwa na Mtume Muhammad sama, akiwa ndo mtawala ndo anakusomeni kwa muda ambao Allah ametaka kuwa, na kisha itafika muda Allah ataondosha huo utawala ambao unasimamiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaona nabii wa Allah Mtume Muhammad salama amefanya kazi kubwa ndani ya nchi ya Madina, akaasisi Islamic State na akaongoza kwa muda alioongoza miaka 23 ya kazi ya dawa, na miaka yake aliyopewa utume miaka 40, kwa amekufa na miaka 63, 23 miaka ya dawa, 13 akiwa Madina, miaka 13 akiwa Maka, 10 akiwa Madina. Kwa hiyo Madina ndiko alikoanza kuasisi dola la Kiislamu, lakini chembe chembe zangu akiwa yuko Maka anatengeneza watu. Kwa hiyo akamaliza yeye muda uliokwisha, basi thumma takunu khilafa ala minhaji nubuwa, kisha utakuja utawala. Utawala huu hatakuwepo mtume, lakini utaongozwa kwa njia ile ile ya nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na mtume alibashiri kipindi cha khilafa hii ala minhaji nubuwa ni miaka 30 katika riwaya nyingine. Na ni kweli ukihesabu miaka ya Abubakari na miaka ya Umari na miaka ya Uthman na Ali na miezi 6 ya Hasan, unapata jumla ya miaka 30 kamili. Hiyo litabiriwa mtume, na kweli utawala wa minhaji nubuwa umeishia katika kipindi hicho, miaka 30. Huu utakwenda masha Allahu antakuna thumma yarfauha idha shaa yarfa, kisha taondosha Allah atataka ataondosha. Thumma takunu thumma yakunu mulkan adha, kisha utafata utawala ambao wenye kutafuna, wenye kuumauma, wenye kutafuna, wenye kuumauma. Yani utawala huu ni ule utawala ambao ulikuwa na Bani Umaya, Al-Abasi, Uthman Mpaya, umekwenda we mpaka umemalizika rasmi 1925 miango utawala huu. Ulikuwepo machungu yalikuwepo hapa na pale, kasoro za hapa na pale, lakini bado ulikuwa Uislamu na nafasi kubwa. Ndio maana kaitwa mulkan adha. Huu utakuwa kwa muda ambao Allah ametaka uwe, kisha atauondosha. Atakapotaka fanya nini? Kuondosha. Naam, uliondoka. Thumma yakunu mulkan jabariya, kisha unafuata utawala wa kimabavu, utawala wa nguvu, pishe mwenye nguvu, nyonge tupilia mbali. Huu hauna huruma hata kidogo. Dini ya Mungu haitakiwi hata kidogo. Mwenye dini hafai, atafungwa, atauliwa, atateswa. Huu utawala ndio hivi sasa tunakwenda nao, lakini dalili nyingi sana zinadhihirisha kwamba unakwenda zake. Jamani, kila kiza kuna nini mwisho? Kila usiku kiwa mkubwa manake nini? Ndio kwenda alfajiri.
Kwa kadiri basi mambo mazuri, mambo yanakuja. Tazameni, unajua Waislamu hatuna tabia ya kufuatilia dunia ilivyo. Tumekaa tu hivi basi. Na kama mtu ambaye ana uchungu na dini yake, ni mtu ambaye anafanya suspicion mara kwa mara, anafanya utafiti na baadhi, atagundua kwamba kwa kweli kwa asilimia nyingi sana ishara za utawala huu kuondoka zipo. Kuna nchi kama nchi ya Uturuki, angalieni na mambo yanayotokea duniani. Leo Qatar, ambao wao waliomba mashindano haya yanaendelea hivi sasa World Cup yafanyike katika nchi yao, wale matwaghuti wakasema sisi tuna raha zetu takaziwepo katika shughuli yetu, ikiwemo watu kulewa wanavyotaka wao na mfano kama huo. Wanajua Qatar ilivyo pamoja na yote, lakini wanajua ilivyo katika mazingira yake sheria. Yule bwana akasema hamna tatizo, lakini siku iliyofika sasa World Cup inaanza, yale ambayo walikuwa tegemea kwamba, na watu walilaumu sana, itakuwaje? Amesimama kidete kukataza hakuna kulewa, ila sehemu maalum kwa wale ambao miko yao inaruhusu watakaa, lakini sehemu maalum imefungiwa, sehemu maalum kanywe hapo kwa na kiwango maalum, usije kuonekana unapepesuka maeneo ya njano kuja kusije kuonekana hivyo. Hili limekuwa ni kero na ni maudhi makubwa. Wakapiga kelele, wanarudi kwa yule ambaye rais wa FIFA, vipi? Ambia hapana, huyo hajakeuka sheria. Tunajua kwamba kwa mujibu wa kanuni za kimataifa kila nchi ina sheria zake. Kwa masuala ya kimpira yuko vizuri, kwa hiyo hatuwezi kuingilia mambo yake. Tufuate Mjerumani khabith al-amali huyu bwana ambaye yeye anakubali na anasapoti kweli kweli ndoa za jinsia moja. Akija na dege lake lenye nembo za kuhamasisha ndoa za jinsia moja, jamaa wakamuona kwa mbali, hajaingia nchini, anaonekana ndege lake linakuja. Tazama tulivyoendelea hao Waislamu hao. Akapiga, hakuna ndege kuingia katika nchi. Jamaa akaenda nchi ya jirani Omani, akapaki pale, akachukua ndege ya ndani Omani, kaja zake, kaingia Qatar bila ndege ile yenye nembo za hizo za ushoga. Ameingia kama alivyo. Kalalamika we. Mwisho siku mambo yamekwenda na watu wanakwenda. Na bahati mbaya akapigwa mapema huyo, kaenda zake. Sasa hayo yote mazingira yanaonesha kwamba watu wanaelekea wapi? Kwa sababu bila nguvu na uwezo na Allah kuzitia nguvu nyoyo za watu na umadhubuti, basi mfano Zanzibar, wallahi ni sikutokujielewa tu, enzi za rais wa kwanza ambaye ni Karume alikubali wageni waingie, lakini waingie kwa masharti, wafuate taratibu za hapa. Na hii hali ilikwenda, anakuja mtu anavishongua, hakuna kutembea uchi maeneo haya. Lakini leo sisi kwa sababu ya dunia na vilivyomo tumekubali ya mambo, hamna sisi watu uchi kwenda mbele, vijana wameharibika kupita kiasi, hatari kubwa. Ramadhani ambayo ilikuwa ni vigumu kumwona mlevi, yani Ramadhani hizi kila zikija walevi ndio wengi wanakithiri, kila mwaka wanaongezeka, wanapepesuka tu njiani, wanalewa tu. Nani wako dhibiti? Sheria inasemaje? Mbona sheria ipo? Katokezea mmoja kupinga, jamani nyie, pamoja na yote Ramadhani tuheshimu, walevi wasipatikane na wadhibitiwe. Jamaa akapiga kelele sana, imekuwaje uhuru kadha kadha. Sheikh, uhuru vipi? Kutokujiamini, kutokujielewa, umakini kuondosha na kupenda dunia. Tunakubaliana na makafiri, tunaingia motoni. Wado lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Wanataka wao nyie mkufuru kama wao ili muwe sawa sawa. Wapi? Katika moto wa Jahannam. Basi kwa hiyo utawala huu una mwisho na dalili ziko wazi kwamba unaelekea kwenda kumaliza katika ulimwengu huu. Thumma takunu alkhilafa, kisha mwisho unakuja utawala ule ule ala minhaji nubuwa, kwa misingi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma takunu alkhilafa ala minhaji nubuwa, kisha sasa utawala utakuwa kwa misingi ile ile ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hizi khurafati zote, uzushi wote na hayo yote unayoona sasa ya ukatili na mambo kama haya yana muda na yataondoka, na utakuja muda sahihi na mambo yote yatakaa sawa. Vipindi vitano vimetajwa, vipindi vitano, awamu tano. Awamu ya kwanza ya utume mwenyewe, awamu ya pili ya khilafa ala minhaji nubuwa, awamu ya tatu mulkan adha, awamu ya nne utawala wa mabavu, awamu ya tano itarejea tena khilafa ala minhaji nubuwa. Awamu tano hizi amezitabiri au amezieleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, nayasema haya kwamba usikate tamaa. Hii dini ya Allah, na yeye amesema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hasara kubwa wewe kulewa na huu taghuti, kulewa na dunia, ukawa baina baina, ni muumini nusu nusu, wewe si muumini, yani una unafiki unao, halafu mauti yakaja yakakuchukua ukaondoka duniani, alikuwa hukuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Nakwambia haya, wewe ukaacha kushughulikia dini yako, ukashindwa kujituma, ukashindwa kufikiri na kuangalia nini cha kufanya. Kila mmoja ana mchango katika kupeleka mbele hili gurudumu, ana mchango. Tumia nafasi yako vyema hiyo. Ukiipuuza ukaiacha, usidhanie kwamba haya hayatokuwa. Ikiwa umeshindwa wewe, atakuja chukua nafasi mwenzio na atafanya kazi na atafanikiwa. Utakuwa umekula hasara wewe ambayo Allah amekuleta, upo na umeelewa, umefahamu, ukapuuza. Hasara ni yako, si ya mwingine yote. Man amila salihan falinafsi, atakayefanya wema ni kwa maslahi ya nini? Wa man asaa fa alayhi, atakayeharibu ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa bishara hii Muislamu, nakuomba ongeza juhudi, jikaze, faiti, tumia kile ambacho Allah amekupa kwa ajili ya Allah katika ulimwengu huu. Faida kubwa utaiona katika maisha yako. Yawezekana wewe usione moja kwa moja, lakini ikawa 50% umesukuma, unaondoka, unacho utamaliza. Waislamu tuko tayari inshallah. Allah tupe nguvu na tuthibitishe na ajalie mwisho wetu uwe ni mwisho mwema inshallah. Tufike hapa leo, tutaendelea na darasa yetu kesho biidhnillah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.